Sasa kabla sijaenda, CMO ananiambia hapa, kamati ilichukua sampuli ya mitihani, ilisahihisha mitihani upya na waliofeli kweli walifeli. Ilichukua tunapita si kwa nini msi project na mbili. Sasa watarajali wanaulizwa hivi, kuna umuhimu wa kufanya hii? Yani wanaulizwa
Ya kulinda usalama 2027.
je, kuna umuhimu wa kufanya mitihani hii ya watarajali? Watarajali 60 kati ya 100 ndio wanadhani mitihani hii imewekwa kama kuwakomoa. Hawaoni kama mitihani hii ni muhimu kulinda usalama wa wananchi. Ndio hiyo nasema. Yaani 60 wao wanaona imewekwa kama kuwakomoa, kufanya maisha ya tarajali kuwa magumu. Kulinda usalama wa jamii wameweka, yani ni kati ya 27 kati ya 100 ndio wanaona kwamba mitihani hii ni muhimu kulinda usalama wa jamii. Asilimia 43 ndio wanaona mitihani hii ni muhimu kwa ajili ya ubora wa huduma. Watarajali wetu hao jamani. Yaani mmeangalia sisi kitaalamu, wataalamu wangu wananiambia kazi moja ya udaktari ni kumweka mgonjwa mwanzoni. Mgonjwa kwanza. Lakini hawa watarajali wetu wanasema mitihani hii imewekwa ili kuwakomoa. Maana wanasema kufanya maisha ya tarajali kuwa magumu. Manake tumeweka kuwakomoa. Asante. Lakini wasimamizi wao, umeona, wasimamizi wao katika kila 100, 72 wanasema kuhakikisha jamii inakuwa salama. Ndiyo maana ya kuwa daktari na mtaalamu wa afya. Jukumu lako la kwanza ni usalama wa mwananchi. Kwa hiyo mmeona aina ya vijana wetu. They don't put patients first. Wakati ndio la kwanza ukiamua kuwa uja. Mimi nadhani pia nitumie fursa hii kuwaomba wazazi wenzangu. Tusiwalazimishe watoto wetu kusoma udaktari. Tuwaache watoto waipende, ni kazi. Yaani ni kitu mtu apende. Maana wazazi saa nyingine tunalazimisha, na mimi niambiwe Ummy Mwalimu na mtoto daktari anaitwa Dr. Faith. Serious jamani, niombe sana wazazi, tuwaache watoto wapende wenyewe kutibu, kufanya kazi ya udaktari. Kwa hili ni jambo ambalo kwa kweli halipendezi kusikia watarajali wenyewe wanaona kati ya 100 ni 27 tu ndio wanamuona, yani kulinda mgonjwa wa muhimu. Lakini hawa wasimamizi ambao ndio madaktari bingwa katika hospitali zetu, 72 kati ya 100 wanaona mgonjwa ndio muhimu. Kwa hili ni jambo kwa kweli nataka kusema binafsi limenisikitisha sana. Limenisikitisha sana. Kwa hiyo pia kuna haja katika vyuo vyetu vya mafunzo ya afya kuwa na modo. Nadhani tuzungumze maadili na yes, tutaliweka vizuri. Nadhani kuna haja pia wasisome tu jinsi ya kufanya upasuaji, jinsi ya kumpima mgonjwa, lazima kumtanguliza mgonjwa mbele. Maadili actually ni weledi. Ni weledi, ni weledi na maadili. Yes. Kwa hiyo sasa nataka kuelekeza baada ya kupokea taarifa hii ya kamati kwamba Baraza la Madaktari Tanganyika liendelee kuendesha mitihani yote miwili kwa madaktari wa tarajali, yaani kabla ya kuanza internship na pili baada ya kukamilisha mafunzo ya internship. Kwa mitihani hadi sasa itaendelea, kwa sababu pia mitihani hii inaendeshwa kwa mujibu wa sheria. Kama lipo changamoto, basi tukae turudi bungeni tukabadilishe sheria. Lakini sheria ambayo imepitishwa na bunge na wadau wote tulihusika itaendelea kufanya kazi.